Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote anasema wacha wacha waseme ntuntuntunto
Watasema mchana usiku watalala.
usiku watalala, wacha wacha waseme yako yamewashinda.
Maneno yawashinda.
Ni kazi kusema ya watu, ni kazi kusema ya Together, ya kwako yamekushinda, wacha wacha waseme.
Huyo ni Mama Dangote. Sometime huwa wanatumia nyimbo za hivyo kufikisha ujumbe kwa watu.
Kufikisha ujumbe Kwa watu.
Ukiona mpaka wanaamua kuchukua video wanajirekodi usikie kwamba acha waseme.
Acha acha waseme.
Ya kwao yamewashinda.
Kazi kusema ya watu.
Yeah. Sasa kawaida Inabidi wajibu hivyo kwa sababu hawezi Sana bana maisha.
Ya kwao yamewashinda. Siku hizi anakula bata. Ukiwa tajiri manake kila birthday party ya mtu yoyote unapewa tu mwaliko.
Kila event yoyote lazima uambie njoo basi, kwa sababu wanajua kwamba ikifikia hatua ile kipindi cha kutunza cha kutoa sasa mapesa wanafanyaga kufuru akina Mama Dangote.
Bana,
Na unajua kipindi kile anasema Alistina anasema mama tosha, mama, mama tosha,
Tosha mama, mama tosha hela, mama acha kumwaga hela mama.
mama anamwaga pesa.
Mama Dangote anamwaga pesa tu.
Anamwaga pesa. Sometimes ile leo nataka nikaweke heshima. Kuna milioni 1 hii hapa haina kazi. Ngoja say, Mama Dangote si mpaka ana pesa za kutoa ambazo hazina kazi. Maisha yanaenda kasi ndugu yangu.
Kwa kwamba kuna pesa ambayo haina kazi.
Haina kazi, yani hela, yani for nothing, yani hela ipo ila haina kazi.
Kazi. E bwana, Mama Dangote kaposti hii video hapa, hebu tuisikilize hapa, alafu tuangalie watu wanasema nini bwana. Mambo ni mengi wakati hautoshi. So kama ambavyo umeona wanasema acha acha waseme, alafu Uncle Shamte ndio anachukua video.
Yeah, yuko busy pale mzee wa watu. Anakula burudani.
Alafu Mama Dangote hapa kwenye akaunti yake Instagram akaposti video na kusema kwamba Shumi Sharif na mume wangu kipenzi Uncle Shamte.
Wapo watatu hapo.
Wapo watatu hapo.
Shumi Sharif.
Shumi Sharif pamoja na Uncle Shamte na Mama Dangote.
Wanakula burudani.
Sasa huyu hapa anaitwa Hchisasi, anaitwa Hchisasi Tanzania.
Hchisasi.
Hey, anasema kwamba Kibenteni una enjoy tu. Au sio?
Kibenteni ambao ndo Uncle Shamte. Kweli wanapenda kumuita Kibenteni wakati ni age mate.
Kibenteni.
Wanaenjoy maisha. Watu wanamwambia
Kibenteni unajua sio, yani sio lazima eti umri.
Anakuwa anakuzidi
Yani maana yake kibenteni ni mwanamke, ni mwanaume ambaye anazidiwa pesa na mwanamke.
Umezidiwa hadi pesa. Mwanaume Okay, wanakuwa kibenteni.
Kibenteni. Kwamba wewe unahudumiwa
kila kitu. Kibenteni. Ukatafute wewe ni ile mimi.
Unaona?
Okay.
Kibenteni sio kwamba lazima unazidiwa umri.
Kwa maana yake yeye anaenda kutafuta mwanamke afu wewe unakuja unasikilizia vipi umeleta kuna soda yote kuna kajuisi humo labda kama embe humo. Kwa unafika unaulizia akasema nimekuletea.
Wewe kazi yako inakuwa ni moja tu. Show.
Okay. Awote. Awote.
Sasa baada ya huyu kusema kibenteni una enjoy tu, sio? Huyu akaja akamwambia kwamba acha wivu, usiweke kwamba usiweke jehanamu bure. Hivi kweli Uncle Shamte ni mdogo kiasi kwamba ni kibenteni? Yeah. Watu wanaamini pia kibenteni ni umri. Jamani, kibenteni sio umri tu, kibenteni hata pesa. Jidanganyeni sasa hapo. Kwa sasa kwamba shangana wewe ni wivu tu, kwa sasa kwamba libaba lizima unasema kibenteni, alafu kwenye ndoa hamna kibenteni ndugu. Mume yupo juu zaidi ya mke, hilo halipingiki. Hayo ni maandiko. Hapo pepo ya Sandra ipo chini ya nyayo ya mumewe. Wanasema pepo ya mwanamke Ipo chini ya unyayo wa mwanaume Heshimu sisi.
Ipo chini ya unyayo kabisa. Kwenye ndoa inabidi umsikilize.
Alafu kumbe wanaume kumbe tuna kitu fulani kwa mwanamke.
Tuna nafasi kubwa sana. Yaani maandiko matakatifu yote yanafundisha mwanamke atakuwa chini ya mwanaume.
Mwanaume Kwenye Biblia, kwenye Qur'an.
Pote vimefundisha vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanawake wako chini yetu, lakini kukupanda
Na pepo yake. Sikiza, pepo
ya mwanamke ipo chini ya unyayo wa mwanaume.
ya unyayo wa mwanaume. Sasa wewe ni vuruge uone kama utaiona pepo.
Mwanamke atakuwa heshimu, mheshimu mume wako.
Heshimu.
Mheshimu mume wako kabisa.
Sana, acha kabisa. Kwa sababu kwamba mapenzi gani haya mama na mwana? Huyu hapa sasa kwamba kwani ana kadi yake ya kliniki.
Kwamba mapenzi gani mama na mwana?
Mama na mwana sasa nani anataka?
Jamani, ni si ndo hapo mama Dangote na Uncle Shamte.
Ni mama na mwana.
Eti mama na mwana. Kwa maana yake ni mdogo, yaani unamchukulia Uncle Shamte ni mdogo. Inabidi aje atoe hata siku moja post hata na nili kadi yake hata NIDA. Kadi yake ile ya NIDA ile lazima kwamba mimi nimezaliwa mwaka gani na mama Dangote naye kazaliwa mwaka gani. Watu wajue.
Akasema age is just a number. Wake up my friend.
Okay.
Amka.
Haya maisha ya watu shahama kule hizo zama shagaziacha kabisa.
Kwa sababu kwamba kiukweli mama umependeza sana. Furahia maisha, maisha yenyewe mafupi. Binafsi mimi nakupenda, upo simple mwenyewe umenoga. Kwa sababu kwamba just beautiful people being happy. Kwa sababu kwamba Mama Dangote, nice song, boss mkubwa, penda sana mama na kukubali. Mmenoga kweli kweli. Kwa sababu kwamba penda sana Sandra we na kukubali.
Okay.
Mama Dangote, wapi Uncle Shamte? Kwa sababu kwamba nyie si marafiki wa Haji Manara, mbona mmemsusia nyote, hamjaenda kwenye sherehe yake ya harusi?
Haji Manara kafunga ndoa.
Kafunga ndoa lakini familia ya Diamond hawajaenda.
Labda mialiko haikwenda.
Acha waseme.
Unajua ubize sometime, alafu labda kwa taka Mondi aende pale nini, lakini Mondi naye ndio yupo shughuli nyingi za kimziki. Anaendelea kufanya tumewasha tua. Kwa hiyo ndo maana hawajaenda.
Sasa kwamba umependeza sana haswa, acha waseme kweli roho. Kwa sasa kwamba mama umenoga kama kigoli, mashallah. Kwa sasa kwamba mama una enjoy tu. Kwa sasa kwamba hii ndo picha bora ya mwaka na video kali. Kwa sasa kwamba mama umenoga sana. Kwa sasa kwamba mama wetu kipenzi, love you from Kampala. Kwa sasa kwamba mama Dangote umependeza mno. Kwa sasa kwamba umependeza sana, umependeza sana, umenoga sana mama Nasibu. Kiukweli mama yake umependeza sana na kamwili kako kanaruhusu. Kwa sasa kwamba Super Mario Balotelli.
Hatari sana.
Super
Super Mario Balotelli.
Jamani.
Hatari mno.
Sasa kwamba amependeza sana, kuna anko kama anko mama anasema kwamba pambe tu wabaki na viungulia vyao. Sasa kwamba mother you are so fantastic, unanikosha shoga yangu dadek, enjoy my love. Kwa sasa kwamba Sandra mzuri bila nguvu yako, kwamba bila nguvu yako simple tu. Kwa sasa kwamba mama taifa la jamhuri. Kwa sasa kwamba mashallah mama Dangote umependeza sana, nice dress too. Kwa sasa kwamba kati ya kibenteni kinachokula raha Tanzania, Aisha Shamte una bahati sana kaka.
Aise, jamani, ni miongoni mwa vibenteni wanaokula burudani.
Jamani. Wanaokula raha duniani.
Lakini mzee yule mkubwa yule, unamwita kibenteni.
Sasa kwamba mama wa taifa please niambie jina yenye hiyo nyimbo aisee. Sasa kwamba du ni maraha kwenda mbele. Siku gani Diamond ataoa mama? Sasa kwamba ila mama Dangote ni mzuri bwana. Sasa kwamba hata unengeneke vipi huwezi kumfikia mama Mobeto. Kwa sababu kwamba mama Dangote umependeza sana. Nimeangalia hii video mara tatu tatu. Ringa ndugu, mume wa halali. Mmenoga kiukweli. Kwa sababu kwamba umenoga sana mama. Mi naomba umtagi tu fundi aliyekushonea hiyo nguo. Kwa sababu kwamba bosi la mama Chibude.
Chibudenga.
Na bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.